Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuongea tu kwa machache, kwa upesi, ya kwamba Rais William Ruto ameharibu Kenya. Singapore haikujengwa na watu kutolewa nchi fulani. Australia ambayo Ruto anapima naye Kenya haikujengwa na watu wa nchi fulani. Australia na Singapore walijengwa na wa Singapore na wa Australia. Human resource huwezi toa Kenya unapeleka nchi fulani watu ambao wanafaa kujenga taifa, then unataka kulinganisha Kenya na Singapore. Nikamwambia Ruto ni mkora zaidi. Hatujawahi kuwa na rais mkora kama William Ruto. Rais ambaye hawezi kutusaidia. Ruto ako radhi kukuambia wewe anatafuta kazi, anakutafutia kazi.
Huko Germany.
Saa hii Wakenya wamepatikana Russia. Wao ndio military wa Russia. Walifikaje? Wao walifikaje Russia? Wakenya saa hii wako military kule Russia. Walifikaje Russia? Kamau, Kipngetich wako Russia. Wanafanya nini? Ndugu zangu, juzi tuliona watu jangili kutoka Jubaland, Somalia, wako Mandera, Ruto akanyamaza tu. The same same hii serikali ya Kenya Kwanza wanahusishwa na wale jangili wa Sudan. Sasa tunaelekea wapi? Hii ni Kenya gani tunatuko? Leo unapata mtu anasema ati Ruto ati anapigiwa kura. Anapigiwa kura na ng'ombe ama binadamu?
Labda ng'ombe za kwao.
Ndugu zangu wa Kenya, hatujawahi kuwa na rais mbaya kama William Ruto. Ruto hafai. Hana formula wowote uongozi. Hana formula. Ruto ameharibu afya zetu. Ruto ameharibu mambo ya ajira. Ruto ameharibu mambo ya elimu. Sasa tunaelekea wapi? Wakati wewe unasema kwamba Ruto ni mzuri, ati Ruto ndio rais, Ruto ni two term. Nataka kuambia Ruto, Raila Odinga alikosa 750,000 vote ya Wajaluo kaunti nne, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu.
One time.
Wewe utakosa zidi almost yote. Ati sasa Raila yuko kwa debe, ati Ruto pia naamini Jaluo atampigia kura. Wewe hujui Jaluo. Kama Raila ndio Mungu wao na wako wapigia kura almost 750,000 na huyu ndio Mungu wao. Raila ndio oxygen. Raila ndio baba. Raila ndio Roho Mwana Mtakatifu, ndio Wajaluo. Na alikosa 750. So Ruto anadhani kwamba atapata.
Ngo.
My friend Ruto, huwezi
Ngo.
Ruto tawe.
cancel kura ya Mjaluo, huwezi pata. Piga kura yako ya Rift Valley milioni 2. Hizo ndio kura yenye uko nayo Kenya hii.
Ajipange.
My friend, jipanga kwenda nyumbani. Mtu anauliza ati Ruto anaendaje nyumbani?
Kwanza mimi ndo nitampeleka.
My friend, Ruto hawezi pata kura Luo Nyanza, hawezi. Hawezi. Kama Mungu ya Wajaluo Raila Odinga alikosa 750,000. Sasa Ruto ambaye ametoka Kalenjin, ndem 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 aingie Homa Bay. Ati so Ruto amejenga sijui nini. Sasa Ruto anapigiwa kura Mjaluo gani? Wewe hujui Mjaluo Ruto.
Amejenga Pierre. Amejenga Piero huko.
Ruto wewe hujui Mjaluo. So Ruto akidhani ya kwamba ati sisi ni wafala. Unajua Ruto alikuwa anafikiri kwamba akichukua Raila Odinga akuwe kwa serikali, ati Mjaluo wote wako serikali. Sisi wajinga raundi.
Sisi sio mena.
Sasa tumejua haki yetu.
Ati
Kama ufanyi kazi tunatoka. Pambana Raila Odinga peke yake. Tumedanganywa ya kutosha. Uhuru hakutupea waziri, but Uhuru Kenyatta si amerenovate nini? Port ya Kisumu. Uhuru Kenyatta si amejenga Mbita Bridge. Uhuru Kenyatta Kibuye Market. Uhuru Kenyatta Stadium Kenyatta.
Uhuru Market, Uhuru Market.
Uhuru Kenyatta Uhuru Market Kisumu.
Iko Kisumu.
Uhuru Kenyatta Siaya to Bondo. Water supply 2.4 billion Uhuru Kenyatta. So mtu anatupiga kipindi hajajenga hata lami ya kilomita 5 Luo Nyanza. So anadhani sisi ni wafala tutamchagua. My friend, Ruto sisi hatuwezi kukuchagua.
Amejenga tu Pierre, Pierre peke yake.
Na unaenda nyumbani kwa sababu kuna kura milioni 2. Ninarudia, Raila 2027 hakupigiwa kura na Wajaluo wenzake 750,000. So Raila yuko kwa debe. Sasa wewe unafikiri hata mama yako ataweza kujua kwamba anachagua Ruto? Wewe una hata ukiangalia mama yangu awache, sasa anaenda kupigia Ruto kura. For what benefit? Kama SHA ndiye inatukula. Yaani kila kitu Ruto ametoa. Sasa ajenda ya Ruto ni housing levy. Hiyo ndio ajenda ya Ruto. Ruto amesahau ya kwamba wananchi hawana kazi. Nataka kuambia Mkenya, Chukua kura, kura yako ndio sauti yako, na kura yako ndio nguvu yako, na kura yako ndio silaha yako. Kisha ukishachukua kura, umejindikiza kama mpiga kura, angalia maisha yako kwanza. Kama 10,000 ya mwanasiasa ni sawa, piga, uza kura, uza maisha yako na 10,000 kwa mwaka 5. Uza hiyo 5,000. Kama 5,000 itakusaidia, usomeshe mtoto, lipe rent, ukule na uvae, uza. Kama 200 ni sawa, usia huyu mwanasiasa hiyo kura yako na 200. Wakati ni sasa, wananchi, tushikamane kama vijana, tushikamane kama Wakenya, tuchague serikali ambayo itatusaidia kama wananchi.
Inajali watu.
Serikali ambayo inajali kabila zote.
Si tumbo zao.
Serikali ambayo sio serikali inajali wachache. Leo hii Muhindi anaweza kukudhulumu kwa sababu gani? Hakuna mtu atakutetea. Then tuko na ng'ombe zingine hapa anakaa pale amenapa. Hawana haja na sisi.
Hata mwindi amefinyika.
Hawana haja na sisi. Wao wanakaa tu hapo, badala zungumzie tatizo la mwananchi, wao wanakaa kununuliwa. Nataka kuambia mwananchi, uchaguzi waje 2027. Mimi siwezi kukulazimisha uchague mtu ambaye naona ni mzuri. But mimi kura yangu na nyumba yangu nitachagua mheshimiwa Natembeya. Hapo ndio niko. Na sibanduki kwa sababu hakuna uwezo ya kusaidia taifa la Kenya. Hakuna uwezo ya kurejesha dignity ya taifa la Kenya. Naambia Mheshimiwa Matiangi na Mheshimiwa Natembeya, namna leo mmekutana, tunataka MJIPANGE kwa sababu Kenya tuwezi amini tena kwa mkono mwingine. Ati tunataka kuamini Kenya na Kalonzo Musyoka. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani?
Mikono ya wakora
Si afadhali Ruto aende sasa 10 kama ni Kalonzo. My friend, kama tunataka kubadilisha Kenya, tuchague Mheshimiwa Natembeya na Mheshimiwa Matiangi.
Falme.
Kama tunataka kubadilisha Kenya, tuchague Matiangi na Natembeya. Wako na suluhisho. Hawataongea mingi, watakwambia fuata katiba, usipofuata mahakama.
na kuweka ndani.
Sisi hatuna kusumbua na nyinyi. Tutakusomea tu sheria vile sheria inasema. Fuata sheria, ukifunja patana sisi kwenye mahakama. Kwa sababu Kenya mahali imefika inataka mtu ambaye anajua katiba ni nini. Ati Ruto sasa lazima wa sign agreement na ODM ndio Ruto ajue kwamba kuabduct watoto ni mbaya. Ruto lazima sign deal na ODM au MOU ndio kuua watu watoto ati ni mbaya. Ati Ruto lazima waweke MOU na ODM sasa ndio ajue kwamba anafaa kuleta karo ya shule. My friend, then uko hapo unatuambia kipindi ya 2 ati two term, two term. Mimi nasema nataka niambie vijana, chukua kura. Kisha hiyo kura yako pea kwa Natembeya ama kwa Matiangi. Wao ndio kuna suluhisho na sikulazimishi, ni maisha yako. Amua maisha unataka kuishi. Kama unataka kuishi maisha ya mateso sawa. Kama unataka maisha bora, turudishe Matiangi na Mheshimiwa Natembeya. Wao ndio wako na dawa kamili ya kuleta suluhisho. Natembeya saini governor, bado hatuwezi tumika bwana, my friend. Wakati wa siasa bado. So nataka kuambia Mheshimiwa super governor, wakati ni wetu. Hii mambo ya kudanganya danganya na watu wachache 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 wachache, wakataa. Tunataka kubadilisha Kenya. Na ndio nasema mimi si Mluya, mimi si Mkisii, mimi ni Mkenya. Nikisema Natembeya si ati mimi ni Mluya mwenzake. Tuchague mtu kwa sababu ametosha kutakuwa rais wa Kenya. Tunachagua watu kwa sababu wewe ni mjinga tu, siasa ujinga. Ati mimi ni kabila yako. Unaweka kabila yako, utaweka meza kwa, utaweka chakula kwa meza. Chagua mtu ambaye kuna uwezo ya kurudisha Kenya kwa line. Chagua mtu ambaye anajua ya kwamba mimi nikuwa rais wa Kenya, niko na rais wa kila mtu. Wewe unauliza Kenya mzee, uko na 90 years bado tunauliza chama.
Nakulaga chama wewe.
Na sisi tunataka kutengeneza Kenya.
Raundi tuangalii chama.
Hatuangalii chama. Sisi tunataka mtu ambaye anaweza rudisha Kenya. Therefore nataka kuambia Matiangi, kuna watu katika kwenye hiyo ofisi yako nyuma yako hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Kuna watu lazima utoe kwa hiyo ofisi yako pia. Au ni mikora wash wash.
Magaidi
Kuna watu lazima utoe kwa ofisi yako kwa sababu ni magaidi. Huwezi zuia mtu ni msaidie mahali popote. Tunaambia Matiangi, wewe sio governor, wewe sio mbunge, wewe sio senator. Anza kufanya kampeni yako kama ya Matiangi, ndio mpatane Natembeya mbele wakati wa kampeni ikifika.
kwa ground.
Wacha kujificha. Sasa hatuna kuchagua kwa sababu tumechoka. Hiyo pia weka kwa akili yako. Tutakuchagua ni kazi gani unafanya. Natembeya ukienda Western, si anatembea na Waluya. Si amerudisha Waluya kwa njia.
Kabisa.
Waluya sasa wanajua wako na baba. Waluya wamekuwa yatima muda mrefu. Raundi Mluya kuna baba yake. Wewe baba ya Mkambo kula kwako. Sasa kuna Mluya atatumika kwa baba ya Mkambo. Baba ya Mluya ninatembea. Na hapo ndio tuko, na ukicheza tutakung'oa pembe. Watu wengine wajinga wajinga wanapangia watu, ati wanaweza huwa wanatembea.
Natembeya
Wewe unajua Natembeya ni nani bwana?
jaribu.
Ati Natembeya.
Sasa wewe upae tu, tumekaa dio hizo kazi zote na regional commander 36 years hatujauliwa na bandit, so mtu mmoja ndiye anaweza kutuua.
Hawezi.
Wewe unafikiri Natembeya ni mjinga? My friend, hata goons hawezi kutukimbiza Western. Western mfalme ni mmoja. Natembeya, uruke juu, uende chini, uare, unyambe, mfalme ni mmoja, ninaTembeya. Na tubanduki.
Natembeya.
Na huyu mtu anataka kuwa nani? Huyu mbunge Kabuchai amesema maisha yake iko hatarini. Wetangula, kama unahusika, jaribu.
Akome kabisa.
Jaribu.
Koma.
Jaribu mbunge Kabuchai, hata ajali tu, ateguke tu miguu.
Hata oma.
Jaribu. Huyu mbunge Kabuchai akiteguka tu mguu, Wetangula tutajua sisi na kina nani.
Hata oma.
Hatutaki upuzi raundi. Hatutakubali viongozi ambao ni mashairi ambao wanapigania jamii yao wanataka kuuliwa. Wanauliwa kwa sababu con men, watu ambao ni wash wash, watu wamekaa kwa kona fulani wanatumia Mluya. Mluya amebeba mzigo. Hadi kazi ya Mluya ni watchman na umaid. Kazi ya Mjaluo kubeba 9 by 9. Hiyo ndio kazi ya watu wawili.
Baya sana.
Hadi sisi Wajaluo hadi kubeba 9 9, hiyo ni kazi ya Mjaluo. 9 by 9. Wewe unafikiri mtu kung'oa reli, si huyu ni mtu akuna nguvu?
Ndio.
Ndio maana anabeba na Mjaluo anatoka huko Kisumu anakuja Nairobi kubebeshwa mawe ghorofa 5 9 by 9 kwa mabega. Mluya pia amewekwa kwa gate, anachungia mtu mali.
Na kukula mahindi
Kwani tulilaniwa sisi? Kwani tulilaniwa? Mluya na Mjaluo alilaniwa. Ati kazi ambayo tunaweza fanya Mluya na Mjaluo, ati Mjaluo kubeba 9 by 9, ati Mluya ni kulinda kukua watchman. Kazi mbili tunafanya.
na welding.
Hapana, hapana, hapana.
Na welding.
2027 tunasema kwamba Natembeya, lazima tuondoe hii kazi ya 9 by 9, lazima tutoke kazi ya watchman no maid. Tumetumika ya kutosha. Akina Wetangula. Hii Kenya kuna plateau mingi sana. Kuna plateau moja Nyanza, kuna plateau mingine Western. Lazima hapo plateau watu lazima tungoe pembe zao.
Tunasema tawe.
Tutawasulubisha.
Bwana, tumechoka ya kutosha.
Tawe.
Na tunasema ya kwamba the right imefika wakati sahihi. Tuambie Natembeya, tembea na sisi. Tunataka mageuzi. Kiongozi rais wa sita. Ukipeleka Western amekubali, peleka Luo Nyanza amekubali, peleka Central amekubali, si mkabila. Then mtu atakaa kwa kona, anachukua wash wash na girlfriend zake, anaweka kwa serikali, then anadanganya tuko kwa serikali. Serikali ya mama yenu. Hatuko kwa serikali bwana. Ruto one term.